Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Katika misitu ya mianzi kule tunakutana na mnyama ambaye ukimwangalia kiuharakaharaka unaweza ukaona anafanana na dubu, lakini yeye tofauti yake na dubu anakuwa na rangi nyeusi na nyeupe. Mnyama huyo si mwingine, anaitwa panda. Panda ni wanyama wa pekee kabisa wanaopatikana katika misitu ya mianzi huko China milimani. Kwa kawaida panda aliyekomaa ambaye ni mkubwa anakuwa na kilo 45 sawa na paundi 100, huku akiwa na urefu wa mita 5, ambapo kwa kawaida panda wanapenda kupanda miti lakini hawana uwezo wa kupambana kama Po katika Kung Fu Panda. Vile vile mnyama huyu wa kushangaza panda ana uwezo wa kuogelea na pia ana uwezo wa kusimama kwa miguu yake miwili kama binadamu. Huanza kupanda miti akiwa na miezi 7. Licha ya mnyama huyu kuwa na rangi nyeusi na nyeupe, lakini anapokuwa anazaliwa huwa na rangi ya pinki, na rangi nyeusi na nyeupe hutokea pale anapofikisha umri wa wiki 3 anapokuwa amezaliwa. Sasa tukizungumzia wanyama wazembe, hapa ndo tumefika mahali pake. Panda ni mnyama ambaye ni mzembe sana. Yeye katika siku nzima na tuseme katika maisha yake yote hupenda kula. Anatumia masaa 14 kula na masaa yaliyobaki kulala. Kwa kawaida panda hulala masaa 2 katikati ya mlo wake mmoja. Yaani anapokula mlo mmoja analala masaa 2, anapokula mlo mwingine analala masaa 2 tena. Lakini usingizi ukimnogea ana uwezo wa kulala hata masaa 4 ndani ya mlo wake mmoja. Kwa kawaida panda mmoja ambaye ni mkubwa mwenye kilo 45 ndani ya siku moja hula kilo 38 za chakula kwa siku, yani ndani ya masaa hayo 14. Baada ya kula, panda hujisaidia kinyesi chake kikiwa na uzito wa kilo 28, na kitu cha kushangaza na cha ajabu zaidi, kinyesi chake huwa hakinuki. Wanasayansi bado hawajathibitisha umri sahihi wa panda anapokuwa anaishi mpaka anapofariki, lakini umri ambao panda wengi wanakuwa wakiweza kuishi ni miaka 30. Licha ya kuwa na meno makali pamoja na kucha zenye nguvu, lakini panda hali nyama hata kidogo, bali huwa anakula mianzi pamoja na majani madogo madogo na visamaki vidogo vidogo sana, ndivyo vitu anavyokula. Panda ni wanyama wa ajabu sana. Wao hawakai katika makundi makundi kama wanyama wengine kama simba. Wao kila panda huwa anakaa kivyake na hukutana, yani mfano dume na jike hukutana pale tu ambapo dume anataka kumpanda jike. Na baada ya hapo dume huondoka na kwenda kwenye maeneo yake alipokuwa anakaa zamani, na jike ndio anayefanya kazi ya kumlea mtoto mpaka anapokuwa mkubwa. Kwa leo naomba tuweze kuishia hapo, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yako ya Mastory TV.